Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli ya Jureej Mo Ruhaniyyaat, nikukaribisheni tena kwa mara nyingine. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike na kushare na comment. Lakini usiache kunifuata katika WhatsApp kwa namba yangu ya 0765323307. Lakini pia tunasajili bado ili tukiendea namna ya kuunga au kujiunga katika grupu letu la tiba ambalo kwa sasa bado tunaanza kusajili watu. Allah akipenda, insha Allah mwezi ujao tutaanza kutoa masomo. Lakini pia katika ukurasa wangu wa Facebook tafuta kwa jina la Kisomo cha Ajabu Ruqya Tiba Asili, insha Allah utaweza kunipata huko. Leo insha Allah nimekujilia na somo tamu, somo zuri kabisa, somo adhim, lepesi. Tunayo majina 28 ya Barahati. Majina haya sio mageni, majina ambayo ni maarufu sana. Ni majina ambayo kwenye masikio yako nina imani kwamba sio mgeni kuyasikia. Ni majina ya ajabu, ni majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yameandikwa kwa jina la Kiibrania au kwa lugha ya Kiibrania. Ni majina ya ajabu kwa kweli, na ni majina ambayo yanafanya kazi kubwa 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 sana. Inshallah mimi sintokuwa mzungumzaji sana, mchambuzi. Nafikiri inshallah tutakutana katika namna ya kuliangalia jina kila moja, jina baada ya jina lingine, ili uweze kutambua nini kilichomo na kitu gani ambacho kinachofanywa kwa kutumia majina na maajabu gani ambayo yanapatikana kwa kupitia majina haya matukufu na majina haya ya ajabu kabisa. Nachokusihi ni kuombe kwamba usiache kuwa pamoja nami, endelea kusikiliza, endelea kufuatilia ili vitu vizuri na konki uweze kuvipata insha Allah. Lakini pia nikukumbushe kwamba kitu chote, somo lote linalotoka kutoka katika chaneli hii ni somo ambalo mujarrab, usiwe na shaka katika kutumia kwake. Unapewa kitu ambacho kimefanyiwa kazi na kimejaribiwa, na sio kujaribiwa, kimefanywa. Maana yake tunaposema kujaribu, maana yake unakuwa huna uhakika na hicho kitu, unajaribu kwamba kinafanya au hakifanya. Bado mimi natoa katika sifa ya ujarrab, ninaleta katika daraja la hakika, wala mushkil. Kikubwa kwamba wewe fanyia kazi, utaona maajabu. Na alhamdulillahi rabbil alamin, wengi ambao wanawapiga simu wanaona yale ambayo wanayopata kupitia hii chaneli na masomo yetu jinsi yanavyofanya kazi. Na wewe kama ni faal au failu, basi utakuwa ni mwenye kuthibitisha hilo jambo. Anayepaswa kushukuriwa ni Allah tabaraka wa taala pekee. Yeye ashukuriwe kwa sababu yeye Allah ndio ambaye mwenye kuweza kutupa hizi fadhila. Sisi tumejitolea kuzitoa bure kabisa. Sadaka yetu sisi ni dua yenu, tunakuombeni sana dua, basi Allah aweze kufungua na kujalia baadhi ya majambo yaweze kwenda kwa sawa. Naam, kwa hivyo jina la kwanza kabisa katika majina 28 ya Barahati ndio jina hilo hilo lilobeba mujammala mzima wa majina yote 28 Barahati. Linasomeka Barahatihi, na katika usomaji wake wa baadhi ya wanavyuoni wamekubaliana kwamba kila jina linarudiwa mara mbili mbili ndio ukamilifu wake. Barahatihi, Barahatihi, karirin karirin, hivyo hivyo mpaka mwisho. Kwa hiyo sio Barahatihi afu unaenda jina lingine, hapana. Yani unatamka la jina unalisoma mara mbili. Kwa hiyo Barahatihi, Barahatihi ni jina katika majina 28 ya Allah, lakini jina hili lina wizani na kwamba hilo ni jina ambalo ni lugha ya Kiibrania kama tulivyokuwa tunazungumza, lakini Kiarabu maana yake ni Qudus, Qudus maana yake Qudus, Qudus katika majina ya Allah. Kama wewe ni msomi wa majina ya Allah utajua Qudus unamaanisha kitu gani. Na baadhi ya wanavyuoni wanasema kwamba ni Subuhu, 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 lakini tabaan ni katika majina ya Allah Jalla Jalalu. Sasa miongoni mwa khawasi na maajabu ya jina hili, jina ambalo ina maajabu mengi sana, jina ambalo unaweza ukafuta viumbe, kuvuta viumbe, khadimu na mambo mengi mengi tu inafanya. Kama ambavyo mashallah jina hili Lina asili sana, lina asili sana hili jina na lina mambo mengi sana. Kumbuka tu katika Barahatihi, na ndio jina ambalo kwa leo inshallah nimeona tu stadili nalo kwa mukhtasari kabisa, ili kwa wewe ambaye labda we ni mzito katika kufanya mambo makubwa, basi haya jina tu la Allah unakuwa unalitamka katika namna ambavyo utakavyokuwa ni mwenye kuelezea, kisha utaona maajabu yake Rahman. Sasa miongoni mwa maajabu yake jina hili, mwenye kuliandika hili jina mara 35, ukaliandika mara 35 katika sahani nyeupe kabisa. Kumbuka sahani nyeupe katika ulimwengu wa tiba au katika maana ya tiba ni sahani ambayo ina khawasi na ina maajabu sana, na hata wazee wetu waliopita kabla ya sasa, mababu zetu walikuwa wakitumia sana hivi vitu, sahani nyeupe au vyungu vile ambavyo si kama hivi ambavyo sasa hivi vinatengenezwa hapo vinachomwa moto, vile ambavyo havijachomwa moto. Sasa tuache huko, niko katika sahani nyeupe kabisa, nyeupe ya udongo ambayo haina doa wala haina maandishi mengine, nyeupe nyeupe kabisa. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. Sasa mwenye kuiandika hii jina Barahatihi mara 35 katika hiyo sahani mpya na nadhifu tumesema. Kisha baada ya hapo akachukua maji akaingiza katika ile sahani. Maana yake ni kwamba imeandikwa kwa zafarani, akaingiza maji, yale maji itayeyuka ile zafarani, yale maandishi yatayeyuka katika ile sahani. Kisha baada ya hapo akampa mwanamke yoyote yule ambaye kwake yeye inakuwa ni vigumu kujifungua kwa namna moja au nyingine, ima labda kwa maana au kwa sababu za kishaitani au za kisihiri kibinadamu, michezo ya hapa na pale, au sababu ya kinamna fulani tu, basi kwa uwezo wake Jalal nafikiri insha Allah atajifungua na kwa wepesi mno. Miongoni mwa maajabu ya hii jina. Utakapotumia jina hili vizuri kabisa kwa kulitamka hili jina biidhnillah taala, kwa yule mtu ambaye riziki yake kwake zimekuwa ngumu, mambo yake yamekuwa magumu, kila siku kawa ni mwenye kujihimu kulitamka hili jina mara 100, insha Allah haitoweza kupita kwake mtu siku 40, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufungulia milango ya utajiri lakini na kujitosheza kutokana na watu. Riziki zake huwa nyepesi na hufunguka kwa uwezo wake Tabaraka wa Taala. Barahatihi, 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 barahatihi mara 100. Jina hili miongoni mwa maajabu yake, atakapoliandika mtu katika kiganja chake cha mkono wa kulia mara 7. Kisha alivyoandika, baada ya kuandika tayari kwa zafarani, akailamba kile kiganja kwa kutumia ulimi wake na mate yake, kisha akawa ni mwenye kumeza na kula. Yani yale maandishi sitakuta umenielewa mpaka hapo. Kama utakuja nielewa utanijuza, inshallah nitakuelezesha. Akafanya hivyo, basi atakuwa na power ni kubwa sana katika kuhifadhi kila jambo analolisikia. Ikiwa mtu ni mzito katika uelewa, basi atakuwa muelewa wa ajabu sana kwa asili ya hili jina tukufu la Barahatihi, Barahatihi Subuhu, ambalo ndio Quddus. Basi insha Allah mimi niishia hapo kwa uwezo wake Allah. Insha Allah atakuja kuendelea na kuelezea jina la pili ambalo ndio Tatilihi biidhnillah subhanahu, ambalo ndio Kariri. Basi ni kuomba usiache kusubscribe, usiache kushare, kucomment channel hii. Mimi Jureej Mo Ruhaniyyaat, karibu sana na kupendeza.